Topics kwanza ni kuhusu habari ambaye msanii KK mwenyewe ambaye alikuwa anajulikana kama alikuwa anamuiga former deputy president Riggy G. Huyu ni jamaa nafikiri alikuwa fan wa Manchester United, aliaga dunia on Monday night maeneo ya Kiambu Level 4 Hospital, na according to msanii mwenzake Kafengo alituma heartfelt message akisema kwamba "Rest in peace, brother, you will forever be in our hearts. To the family and friends, may God give us strength during these hard times." Alafu pia maeneo ya pale Rachuonyo, eight individuals suspected of involvement in the July 3, 2024 arson attack on Mawego police station in Rachuonyo North Sub-County were yesterday arraigned in Kahawa Law Courts. Kwa hivyo hao washukiwa tayari waliwepa kupelekwa pale katika law courts za maeneo ya pale Kahawa. Kwa hivyo alafu kule Kangundo pia kuna washukiwa wanne ambao walikataa kwa pia katika Machakos Court wakisema kwamba walikuwa wanalala mahali ambapo police cells ambazo conditions ziko mbaya. Nikisoma tu habari, the Kangundo Law Courts in Machakos was on Tuesday forced to adjourn and postpone the hearing of a kidnapping case involving four suspects after they refused to attend the session over poor sleeping condition in police cells. The suspects reportedly failed to appear in court on the grounds that there was no proper accommodation or mattresses to sleep on at Kangundo Police Station and instead chose to remain in Machakos prison. Ni habari ambayo imeangaziwa katika gazeti. Nashangaa wanataka kulala wapi? Five star. Anyway, ni habari ambayo imeangaziwa katika gazeti hili. Alafu Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen amecriticize the 50,000 cash bail ambayo ilipewa washukiwa ambao walihusika katika ile invasion ya Kitengela Sub County Hospital wakati wa Sabasaba. Unakumbuka wale vijana ambao walivamia hospitali, sasa wamepewa cash bail ya 50,000 na waziri wa Interior Murkomen amekashifu akisema kwamba hiyo ni pesa kidogo sana ambao wamepewa pale kama bail. Kwa hivyo ni habari ambayo imeangaziwa pia katika trending topics. Kwa hizo ndio habari muhimu ambazo zimeangaziwa katika magazeti na pia trending topics siku ya leo.